Tunawaomba msamaha kwa hilo. Wanasiasa wenu bwana, ananiambia babu yangu kwa masikitiko makubwa aliposikia kuhusu mzozo wa ardhi ya makaburi. Anasema mwanzo walikunywa mafuta ya petroli wakaongeza vitambi, halafu wakaagizia mahindi mabovu yenye kuvu ili angalau mkila mfe, hamkufa. Sasa tena ardhi ambayo labda mtakapokufa mtazikiwa, pia wameona hamstahili kuzikwa mahala pazuri, wamepanyakua. Haya, mkifa mtazikwa wapi? Nikamwambia sijui. Akasema afadhali mfanywe kama mabaniani mchomwe. Nikawa nimebakia kuyafikiria maneno hayo ya babu. Sasa wewe pia yatafakari. Wa kampuni hiyo ya Kuwait barani Afrika kwa kutia saini mkataba huo hapo kesho. Taarifa zilizonukuliwa na vyombo vya habari huko Kuwait zimearifu kuwa kampuni hizo mbili zinatarajiwa kutia saini mkataba huo wa thamani ya dola bilioni 10.7 sawa na shilingi bilioni 780 za Kenya.
Kampuni ya Zain na Bharti zimekuwa zikifanya mashauri tangu mwanzoni mwa mwezi huu baada ya kampuni hiyo kutoka India kueleza nia yake ya kununua mtaji wa Zain katika mataifa 15 ya Afrika ikiwemo Kenya. Zain ambayo imekuwa ikihudumu humu nchini tangu mwaka 2005 wakati iliponunua mtaji wa kampuni ya Celtel kutoka Uholanzi, ilisitisha mpango wake wa upanuzi na kuamua kuuza mtaji wake kufuatia msururu wa hasara. Zain ambayo ilinunua mtaji wa Celtel kwa kima cha dola bilioni 3.5 iliidhinisha mauzo hayo wiki iliyopita na kutoa nafasi kwa kampuni ya Bharti kuingia soko la Afrika na kushikilia wateja milioni 42 ambao wamekuwa wakitumia huduma za Zain. Chini ya mkataba wa makubaliano, kampuni ya Bharti itachukua umiliki wa deni za dola bilioni 1.7 linalodaiwa kampuni ya Zain. Bharti inatarajiwa kulipa dola bilioni 8.3 mara tu mkataba huo utakapotiwa saini, huku pesa zilizosalia zikitolewa mwaka mmoja baadaye. Kampuni ya Zain ilianza huduma zake nchini mwaka 2000 wakati ikihudumu kama Kencell kabla ya kununuliwa na kampuni ya Celtel hapo baadaye. Hii itakuwa mara nne kampuni hiyo inabadilisha jina na umiliki wake, hatua ambayo wadadisi wamedai imechangia pakubwa kutofanya vyema licha ya kuwa mtangulizi katika biashara ya rununu nchini. Duru za kuaminika zimearifu kuwa huenda kampuni mpya ya Bharti itatumia jina la Airtel ili kupata mashiko na wateja barani Afrika. Dennis Otieno, Uchumi na Biashara.